Mzuri Bibi Fatima.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillahi alkarim habibina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Thumma wa ala ashabihi almayamin walladhina ittabauhu min yawmi dhaka ila yawmi ddin biihsanin wasair. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi alkarim, bismillahir rahmanir rahim, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Karibuni ndugu zangu watazamaji watukufu na wasikilizaji wema katika vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinapeperushwa chini ya taasisi ya Bilal Muslim Mission ya Kenya. Katika maudhui yetu leo ya kwanza ambayo yatakuwa yanahusiana na maudhui ya somo la akhlaq au tabia njema, leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tutakwenda kuzungumzia maudhui ya kwanza kabisa yanayohusiana na somo hili la akhlaq. Na maudhui yetu ya leo ni maudhui yanayozungumzia ni nini maana ya akhlaq. Maana kitu cha kwanza kabisa katika kuweza kuzungumzia katika kila aina ya somo, katika masomo ya Kiislamu au masomo mengine yote yale, ni muhimu kujua maana ya lile somo ambalo unafundisha au unakuwa ni mwenye kulisoma. Neno akhlaq ni neno ambalo linatokana na wingi wa neno khulqun, ambalo lina maana ya tabia au mwenendo. Tabia au mwenendo maarufu katika lugha ya kiakhlaka inafahamika kama malaka. Na malaka kwa Kiswahili tunaweza kusema katika uzoefu tuliokuwa tumekuwa ni wenye kuuzoea, malaka maana yake ni kitivo au uzoefu. Na kitivo hiki au uzoefu huu ni kitu ambacho kinafungamana na roho na kinakuwa ni chanzo cha matendo ya mwanadamu anayoyafanya mfululizo bila kufikiri kuyahusu. Cha kushangaza ni kwamba malaka au kitivo au uzoefu ni kitu ambacho mwanadamu mwenyewe anatengeneza, kisha baadaye, baada ya kuwa umeshakitengeneza, kinageuka kinakuwa ndicho kinachokuongoza na ni kama kinakulazimisha kufanya mambo ambayo wakati mwingine hata unakuwa hufikirii na wala hutambui kwa nini unayafanya, kwa sababu lile jambo au mambo hayo yamekuwa ni mazoea ndani yako. Na hii ndiyo neno khuluqun, au kama tulivyosema kitivo au uzoefu. Na kwa lugha ya kiakhlaka tukasema kwamba neno hili linaitwa malaka. Malaka kwa kawaida ni chombo cha roho kinachotengenezwa na mwanadamu mwenyewe kama tunavyosema, kutokana na njia tatu muhimu kama zifuatazo. Malaka kwanza ni mazoezi au inatengenezwa kutokana na mazoezi ya kimaumbile ya kimwili. Mfano, kukasirika. Iwapo mtu atakuwa katika silka ya kukasirika, akawa hana namna ya kuweza kupangilia au kudhibiti hasira zake, akawa anakasirika pale anapohisi kukasirika bila kuweka kudhibiti kwa namna yoyote, basi inakuwa mtu itafikia wakati akawa anatengeneza aina fulani ya malaka ambayo itakuwa ni kwamba yeye ni mwenye kukasirika kusikokuwa na kikomo. Vile vile kula, kwa mfano, mtu akiwa hana udhibiti wa aina yote katika silka yake ya kula, basi yeye anakuwa kila wakati ni mwenye kula. Utafikia wakati kwamba wewe nawe unatengeneza malaka fulani au mazoea fulani ya kula. Kwa hiyo unafikia kiwango wale watu ambao tunawafahamu, ambao tunaweza tukasema kwamba wewe ni mlafi kwa mfano. Ulafi unatokana na mtu kutokuwa na utaratibu wowote wa kudhibiti silka yake ya kula.
Akawa anakula kila anapohisi tu kuhitajia kula bila kuweka uzuiaji wa aina yote. Kucheka na mambo mengineyo kama hayo yote, au tunasema kwamba ni mazoezi ya kimaumbile ya kimwili, huwa yanatengeneza aina fulani ya malaka. Hiki ni kitu cha kwanza kabisa katika vitu vinavyosababisha watu wakatengeneza malaka, ambayo hii malaka kwa Kiarabu ndio nasema ni khulqun, au pia vile vile tukasema kwamba ni ule umoja wa neno akhlaq. Kitu cha pili ambacho kinatengeneza malaka au tabia ni hiyo tabia yenyewe, khulqun yenyewe. Ni nini hiyo tabia? Tabia manake ni pale mtu anapokuwa anarudia rudia aina fulani ya mambo, pengine kwenye fikra zake, kwenye maneno yake au kwenye matendo yake. Ukawa wewe kila wakati unafikiria aina fulani ya mambo fulani, kila wakati unajikuta tunarudia rudia aina fulani ya fikra hizo, basi mwisho wa siku utajikuta umetengeneza malaka fulani au tabia fulani. Kwa hiyo fikra, kunaweza kuwa kuna watu ambao kila wakati unawakuta hata ukikutana nao mahali popote wanazungumzia kila wakati aina fulani ya mambo, mpaka wakati mwingine tunakuwa tunasutana na mwambia mwenzako, wewe kila wakati tukikutana unazungumzia kitu fulani tu, kwa sababu mtu huyu hii ametengeneza ni tabia yake au ni malaka yake au ni khulukun yake. Na vile vile kwenye matendo ni hivyo hivyo. Yaani ukawa unatenda aina fulani ya matendo kila wakati, utajikuta unaibuka kutengeneza malaka fulani au khulkun fulani, tabia fulani au kama tulivyosema kitivo fulani. Kwa hiyo unaweza kutengeneza malaka kwa kutumia mbinu ya tabia kwenye fikra zako, kwenye maneno yako na kwenye matendo yako. Yaani hata kwenye maneno pia, ukiwa wewe ni mzungumzaji wa aina fulani ya maneno, utatengeneza malaka fulani au khuluku fulani au khulukun fulani kutokana na yale maneno. Kwenye matendo ni hivyo hivyo na kwenye fikra ni hivyo hivyo. Kwa hiyo utajikuta kwamba wewe umekuwa ni mtu wa aina fulani. Na vile vile kitu kingine cha mwisho katika vitu vinavyotengeneza malaka ni mazoezi na jitihada za kimakusudi. Yaani mtu akawa amelenga kitu fulani, ametaka kufanya kitu fulani. Kwa mfano leo wale watu tunaoita ni watu wa masumbwi kwa mfano, unakuta kwamba walianza polepole wakiwa hawaelewi namna ya hata wakati mwingine ya kutupa ngumi kwa mfano, lakini kwa mazoezi mtu huyu anaibuka, anakuja kuwa amepata uzoefu fulani, kitivo fulani, au amepata kama tulivyosema malaka fulani, au amepata tabia fulani. Kwa hiyo kitu cha tatu ambacho kinatengeneza malaka au tabia ni mazoezi na jitihada za kimakusudi kwa jambo lolote lile. Kila kitu mwanadamu anaweza kujizoesha. Inaweza kuwa ni mazoea mazuri au inaweza kuwa ni mazoea mabaya. Leo unaweza kumwona mtu anafanya baadhi ya mambo ambayo wewe ukiangalia unaweza kusema mwanadamu wa kawaida hafanyi, lakini ameyafanya kutokana na kujizoesha au kuyarudia rudia kila wakati. Kwa hiyo vitu vitatu ndivyo vinavyotengeneza malaka au tabia, ambayo kwa uchache tumesema inaitwa khulukun na kwa wingi ni akhlaq. Na vile vile hii ndio tunaweza kusema kwamba ndio umuhimu wa somo la akhlaq. Yaani umuhimu wa somo la akhlaq ni nini? Kwamba ni ile hali, ni somo ambalo linahusiana na hali ya mtu kwa hiari yake kutaka kujitengeneza kuwa na tabia fulani anazozitaka yeye mwenyewe. Kama ni tabia nzuri, basi akachukua juhudi za kimakusudi kufanya mazoezi aina fulani ya kifikra, ya kimatendo na kimaneno, hadi kufikia kwamba akatengeneza ile umekuwa ndio uzoefu wake au ni malaka yake. Kwa hiyo somo la akhlaka ndio somo ambalo unaweza kusema kwamba ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi binadamu ya kutuwezesha kujiweka mahali tunapotaka kuwepo wenyewe kwa hiari yetu kitabia. Ukitaka kuwa mtu mzuri, basi ni kuangalia ni fikra aina gani nzuri na uanze kujizoesha nazo, au ni matendo aina gani mazuri uanze kujizoesha nayo. Vile vile ni maneno aina gani mazuri uanze kujizoesha nayo. Na kama ilivyo, wakati mwingine unaweza kujikuta una malaka mbaya au tabia mbaya, lakini kwa mazoezi tena Yaani makusudi ukarekebisha hizi tabia, kwa sababu hiki ni chombo cha roho ambacho pia tutakavyokuja kuendelea kuzungumza tutaona vipi mtu anaweza kubadilisha tabia mbaya na akaweza kujipamba tena na tabia nzuri. Na kinyume chake pia ni hivyo, mtu anaweza kuwa na tabia nzuri lakini akaweza pia kuzibadilisha kutoka na mazoea ya aidha fikra mbaya au matendo mabaya au maneno mabaya, akarekebisha tena zile tabia zake nzuri zikawa tabia mbaya. Kwa hiyo huu ndio umuhimu wa somo la akhlaq, ambayo manake ni mazoea mbalimbali au ni malakati mbalimbali, kama tulivyosema vitivo mbalimbali mtu anavyojipamba navyo katika nafsi yake. Na hii ndio kwa maneno ya mwisho al-Imamu Ali bin Abi Talib salawatullah alayhi anatufahamisha vizuri sana. Anatuambia katika hadithi yake muhimu sana katika semi zake, Imamu Ali anasema inna Allaha khassal malaka bilakli duna shahwati wal ghadab. Yani Mwenyezi Mungu amekuwa mwenye kuwaumba malaika akawapa akili bila akawanyima hasira na akawanyima vile vile matamanio. Wa khassal hayawanat, na akawapa wanyama bihi dunahuma, akawapa wanyama akili na akawanyima matamanio na hasira. Washarrafa al-insan bi'ita'il jamii, lakini akamboresha akamfanya mwanadamu kuwa ni kiumbe bora zaidi kwa kuwapa vyote hivyo, yani akili, matamanio na hasira. Kwa hadithi hii ni ndefu, lakini kwa ufupi ni kwamba al-Imamu Ali alayhi salam anafikia mahali anatuambia kwamba ikiwa mwanadamu ataweza kumiliki matamanio yake na hasira zake kwa kutumia akili yake, basi atakuwa ni bora kuliko hata malaika na wale wanyama. Kwa nini? Kwa sababu kwamba kama tulivyosema wanyama hawana akili, lakini malaika wana akili lakini hawana matamanio wala hasira. Kwa hiyo mwanadamu akiweza kudhibiti hasira zake na matamanio yake kwa akili, yani kwa hiari yake, akajizoesha na kujiingiza katika majaribio kama tulivyosema hadi kufikia kuweza kutengeneza malaka nzuri katika nafsi yake, basi atakuwa ni bora kuliko wale malaika, kwa sababu malaika wao ni watukufu ndio, lakini hawana yani vishawishi vya matamanio na hasira ambayo mwanadamu amepewa. Kwa hiyo umuhimu wa akhlaka ni huu kwamba ni somo linalomsaidia mwanadamu kuweza kujiamulia, kujikuza kitabia na kimaadili na kufikia viwango vya juu zaidi iwapo atakuwa amechukua juhudi za kimakusudi, na hivyo basi anaweza kufikia hata akawa amewashinda malaika. Inshallah katika vipindi vyetu vinavyokuja tutaendelea na maudhui haya, Mwenyezi Mungu akitupa taufiki. Kwa leo tutaishia hapa. Tunashukuru kwamba tumeweza kubainisha ni nini maana ya akhlaka na namna gani somo la akhlaka limekuwa ni tukufu katika Uislamu. Akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Mzuri Bibi Fatima.